Yesu lenyewe linatosha. Ayayaya, ninatangaza katika mji wako wa Bonyokwa ndani ya wiki hili, yuko Jehova ambaye anakwenda kushughulika na wanadamu wa mtawe, anakwenda kushughulika na watu wenye mateso. Wameenda kwa waganga mara nyingi, wameenda kwa wachawi mara nyingi, wakati mwingine wameteswa na manabii na mitume wanaowaambia njoni tukanyage mafuta. Wanaonikwambia hujawa wewe mpaka uwepo ndani ya mafuta. Kaa kwenye jina la Yesu mwenye nguvu. Jina la Yesu Kristo linatosha, alihitaji sapoti. Jina la Yesu alihitaji kusaidiwa, lenyewe linajitosheleza. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu linatosha, halihitaji sapoti. Yaani kama umekuja na kansa mahali hapo, tegemea kuondolewa leo. Kama umekuja na HIV mahali hapo, tegemea itakauka tu, kwa sababu tunalo jina la Yesu lenye nguvu.
Amen.
Petro akawaambia ya kwamba hakuna jina walilopewa wanadamu ambalo kwa hilo tunaweza kuokolewa. Ziko kansa zina majina, na wakati mwingine madaktari wamekosa tiba, wanasema dawa nenda kajisikilizia tu nyumbani, baada ya siku mbili wanakuzika. Ukikimbilia kwa Yesu Kristo aliye hai huwezi kufa. Yesu Kristo yeye ndo mwenye uhai, Yesu Kristo yeye ndo mwenye nguvu, anaweza kurudisha afya yako kama utalikimbilia hili jina, kama utaliamini hili jina katika jioni ya leo. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linatosha. Njoo ukanyage mafuta, umekuwa dagaa mchele. Haleluya. Wengine wanakwambia njoo tukupe chumvi. Umesahau maandiko yanasema wewe ndio chumvi ya ulimwengu. Huhitaji chumvi wewe. Nikwambia wewe ni chumvi ya ulimwengu, hakuna haja ya chumvi tena. Anakwambia si njoo nikupe sabuni. Yesu Kristo ndiye sabuni ya roho. Anapoingia katika maisha yako anasafisha kila kitu. Haijalishi kuna dhambi ulizifanya, mpaka padri, mpaka shehe, mpaka mchungaji wako amekukataa, lakini ukija kwa Yesu Kristo, yeye anasamehe kabisa, yeye anaondoa kabisa. Jina la Yesu Kristo linatosha.
Yes.
Hatuhitaji msaada wengine. Hakuna jina walilopewa wanadamu. Leo hii ungejuaje kama na Wangoni wanaokoka? Nasema leo hii ungejuaje na Wanyakyusa wanaokoka? Hata kama wanasema kiara mnono mwe, wanasema kwa Yesu kuna raha. Wenzetu Wahehe wakasema mlituli mkati mwa Yesu tukuinama tukinoma. Kwa Yesu Kristo kuna raha, kwa Yesu kuna utoshelevu, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha. Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo anatosha.
Amen.
Yesu Kristo anajitosheleza. Hatuhitaji sapoti ya kitu kingine.